فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Swala jingine, muulizaji anasema mwanamke anazing'oa nywele zake kwa mawazo. Je, anaruhusiwa kuzikata ziwe ndogo ili asiweze kuzing'oa? Na hii anahisi itampelekea kusahau tabia hiyo atakapoziacha kukua. Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba mwanamke hatakiwi kukata nywele zake, kuzipunguza au kuzinyoa, kwa sababu mwanamke pambo lake limo katika nywele, isipokuwa pale anapokuwa katika hija au katika umra, anapotaka kutokana na ihramu, ndipo hana budi kupunguza nywele zake kadri ya vidole viwili, kadri ya vidole viwili kwa mapana. Kiasi hicho tu ndio kinaruhusiwa kupunguza nywele katika hali ya kutokana na ihramu ya hija au ya umra. Vile vile ikiwa pana dharura ya kujitibu maradhi ambayo yapo kichwani mwake, ikiwa hapana budi anyoe au apunguze nywele kwa sababu ya maradhi, katika hali hiyo vile vile anaruhusiwa, lakini vinginevyo hairuhusiwi mwanamke kupunguza nywele zake au kuzikata, ila ikiwa vile vile zinaanguka wenyewe, na ikiwa kuzipunguza kadri ile ile inayoruhusiwa wakati anatokana na ihramu, kama tulivyosema ni vidole viwili kwa mapana, na kuna kauli hata vidole vinne kwa mapana. Kwa kadri hiyo basi vile vile kama nywele zake zinaanguka na ameambiwa kwamba akizipunguza zitapata nguvu, anaweza kuruhusiwa katika hali kama hiyo pia. Vinginevyo hawezi kuruhusiwa kuzipunguza nywele zake. Kwa hivyo ajitahidi kuondoa mawazo hayo yanayompelekea kuzing'oa nywele zake, lakini hiyo haitakuwa sababu ya kumruhusu yeye kupunguza nywele zake hata ziwe ndogo. Wallahu a'lam.